Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo huwa tunakurushia ili uweze kupata faida kede kede kuhusiana na mada mbalimbali zinazotolewa na kufafanuliwa na maalimu wetu Maalim Shabani. Leo basi katika kipindi tuna mada ambayo unayosema wafahamu mashaitani ambao huharibu ndoa za watu pamoja na mimba za kina mama. Wafahamu mashaitani ambao mara nyingi huwa wanaharibu ndoa za watu pamoja na mimba za kina mama. Bila kupoteza wakati, tungependa tuanze moja kwa moja kwa shekhe wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe?
Alhamdulillah.
Kwanza leo nawarta, yani shekhe umependeza mashaallah.
Mashaallah, mashaallah.
Tayib. Bila kupoteza muda shekhe wangu. Mara nyingi mashaitani wamekuwa ni viumbe ambao si wazuri katika maisha ya mwanadamu, na mara nyingi mashaitani wamekuwa ni viumbe wenye kuwatesa sana binadamu. Na siku hizi kumekuwa na tabia katika zama za siku hizi tofauti na wazee wetu, ndoa nyingi zimekuwa zikiharibika haribika, na kufuatilia unakuta kwamba pia maadili yanachangia na mengineo. Lakini pia kuna mashaitani tunaambiwa hapa, tunasikia kwamba kazi yao wao huwa wanaharibu ndoa na pia hupelekea hata kuharibu mimba za kina mama. Tungependa kufahamu ili shekhe.
Ni makusudio kwamba kujulikana ni shetani sampuli gani anayeharibu haya.
Ni shetani sampuli gani? Tayib.
Oh, mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Ikhwani wa akhwati fillah, penzi wa Maalim Shabani Online TV, wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali. Shekhe anasema ni mashetani gani wenye kuharibu maisha ya watu, wenye kuharibu mimba za watu, wenye kutenganisha maisha ya watu na watu.
Sawa sawa.
Ndugu yangu mtazamaji, shetani maarufu sana ambaye anapenda kuharibu maisha ya watu hasa ni shetani huyu anaitwa shetani ashqi. Yani nambani anaitwa shetani mahaba, shetani wa mapenzi ambaye anayependa kuzini na kina mama au ni shetani ambaye anapenda kuzini na kina baba. Akiwa kwa upande wa mwanaume, ina maana shetani huyu anakuwa anazini na mwanamke, na kama akiwa ni mwanamke anazini na mwanaume.
Na mwanaume. Tayib, tayib.
Shetani huyu mara nyingi huharibu mimba, husababisha kutoshika ujauzito, hufarakanisha baina ya mke na mume kama Allah alivyosema kule kwenye Qur'ani, yufariqu baina almar'i wa zawji, yani hufarakanisha kati ya mke na mume.
Tayib. Na mume.
Shetani hasa ni huyu shetani ashki ambaye shetani wa mapenzi. Na huyu shetani wa mapenzi hakuna special shetani huyo, yeye ni kwa ajili ya mapenzi. Hata Ummu Subiani inaweza likaingia katika mwili wako likafanya tu mapenzi na wewe. Limetumwa kwa mambo mengine lakini likakutamani pia likafanya mapenzi.
Sawa sawa.
Sasa kutokana na hivyo, yani hakuna ile shetani special kabisa. Shetani huyo ni kwa ajili ni shetani wa mapenzi. Sasa kutokana na hilo kwamba hasa ni huyu shetani ambaye anaitwa shetani mahaba, shetani wa mapenzi anayependa sana kufanya mapenzi na wanawake au wanaume.
Sawa sawa. Na tunapomzungumzia shetani huyu ni kwamba ndo kazi yake yeye ndo hiyo tu, hana kazi nyingine ama ni
Shetani huyu anafanya hilo na uchawi mwingine anaufanya kama uchawi mwingine anafanya.
Sawa sawa.
Ana uwezo wa kuchukua uchawi akahamisha akakaleta katika mwili. Anaweza akasababisha, ana madhara mengi mno.
Sawa sawa. Je, ni ashqi huyo?
Yani mno sana.
Tayeb.
Muda tu haututoshe inshallah, kama Mungu atatupa fursa na wakati na time, tutakuja kuelezea madhara yao tu ni ya sampuli gani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mpaka tatizo la nguvu la kiume linaweza kusababishwa na hao mashetani.
Sawa sawa. Inshallah.
Naam.
Na vipi katika upande wa hawa wakina mama ambao wanashika ujauzito pia unakuta mimba inaharibika?
Hawa wanakuwa ni shetani huyu kwa anaharibu, lakini anakuwa anaingia na uchawi.
Sawa sawa.
Mara nyingine anaweza kuwa shetani wa kichawi. Katika masuala ya kuharibu ujauzito hapa kunachukua vitu vingi. Anaweza kuwa shetani wa kichawi akaamua kuja kukufunga tu, kumfunga mwanamama asishike ujauzito.
Sawa sawa.
So kama ni special tu huyu mahaba, anaweza kuja shetani hata Ummu Subiani akaja, umeshanifahamu vizuri. Ndio maana nikasema katika huu uharibuji wa mapenzi wa nini, mahusiano, riziki, huyu shetani wa mapenzi ndo anaongoza sana kuharibu.
Sawa sawa.
Lakini katika masuala ya ujauzito, shetani wa sampuli yoyote anaweza kuja kufunga ujauzito tumboni.
Na hao wa kichawi huwa wanatumwa au ni wenyewe tu?
80% wanatumwa. Asilimia kubwa sana wanatumwa na watu wao pale taki. Unajua Mtu asipozaa mara nyingi kuna ndoa ina asilimia kubwa kufa.
Sasa.
Isipokuwa kwa watu wenye imani. Anajua Mungu hajakadiria, lakini kwa watu wa kawaida ndoa inaweza ikafa, sema muda mwingi usipate watoto hivi, bora tu nioe mtu mwingine, wewe nikuache. Mwenye imani anaweza kusema wewe endelea, nitaoa mwingine. Asiokuwa na imani na kwamba wewe nenda nioe mwingine. Naam.
Kwa maana katika uharibuji wa ndoa kuna jini anaitwa jini ya ashki, lakini katika mimba anaitwa
Huyu Ummu Subiani ni shetani, jini wa kichawi. Huyu ndo anayerusha mpaka wanga katika mambo mbalimbali.
Wapo wa majini hao wa kiume na wapo pia wa kike.
Wapo kwenye tabaka ya kike na wapo kwenye tabaka ya kiume.
Ndo kazi yao ndo hiyo.
Shughuli zao ndo hizo.
Subhanallah. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, nafikiri huyo ndo shekhe ambaye tulikuwa naye hapa katika kutuelezea namna gani basi mashaitani ambao wanaharibu ndoa za watu pamoja na kuharibu mimba za watu. Yawezekana pia ndoa yao kwa ikawa na misukosuko, ikawa na msuguano, basi tambua kwamba kuna kiumbe ama kuna mashaitani kazi yao ni hiyo katika kuharibu ndoa za watu. Lakini pia hata katika wale kina mama ambao ni wajawazito, pia anashika mimba ya kwanza inatoka, ya pili inatoka, ya tatu inatoka, ni mwendelezo, na inawezekana pia hasishike kabisa ujauzito. Basi kuna majini kazi yao hao ni kuharibu mimba za watu. Kwa kumalizia shekhe, nini kifanyike sasa ili kunusuru ndoa na kunusuru pia ujauzito?
Jambo la kwanza wafanyiwe dua za kisheria.
Tayeb.
Wafanyiwe dua za kisheria, wapate dawa za kusafisha sihiri iliyokuwa tumboni.
Sawa sawa.
Unifahamu vizuri. Na mwana yule msomi wa dua naye kuishi katika maisha yale ya ile dua ambayo inavyotaka. Maana kuna dua nyingine inakutaka wewe uishi, mfano kama ruqya sharia inakutaka wewe mwenyewe uishi kwa mazingira ambayo inayotaka ile dua yenyewe. Ile ya ruqya sharia ni uchamungu mtupu.
Tayeb.
Japo hautafikia ile level ya kiuchamungu, lakini utapata asilimia fulani ambayo inaweza ikakusaidia katika maisha yako.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisa Saidi Kabuma, ambaye ndio nilikuwa nakuongozea kipindi hiki kuanzia awali mpaka tamata kipindi hiki. Sina la ziada, bali nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment media yetu pendwa ya Maalim Shabani Online TV ili endelee kuwa hai, tupate kujifunza na kunufaika mengi zaidi ambayo kutoka kwa shekhe wetu Shekhe Shaaban. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Shukrani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.